Tukiendelea, zaidi ya wanafunzi 800,000 waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana wapo huru kuyatuma maombi ya kujiunga na vyuo vikuu, vyuo vya kati na vyuo anuai. Hii ni baada ya kituo cha kuratibu usajili na usambazaji wa wanafunzi vyuoni KUCCPS kufungua rasmi wavuti wake ili kutoa nafasi kwa wanafunzi ambao wanastahili kuyatuma maombi yao. Shadrack Miti na taarifa hiyo kwa kina.
Harakati za usajili na juhudi za kusaka nafasi kwenye vyuo vikuu, vyuo anuai, vyuo vya kati, vyuo vya ualimu na vile vya utabibu zilianza rasmi Alhamisi baada ya kituo cha kuratibu usajili na uteuzi wa wanafunzi vyuoni KUCCPS kufungua rasmi wavuti wake kwa wanafunzi. Taarifa yake Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu inasema jumla ya vyuo vikuu 69 kikiwemo chuo kikuu cha mtandaoni yani Open University of Kenya, vyuo vitatu vya ualimu wa sekondari, vyuo anuai vya umma 226, vyuo 86 vya utabibu vimekwisha tangaza rasmi nafasi zilizo wazi kwa ajili ya wanafunzi wa mwaka 2024 hadi mwaka 2025. Taarifa yake Machogu aidha ilikiagiza kituo cha KUCCPS kufungua wavuti wake kwa majuma mawili kuanzia Februari tarehe 8 hadi Februari tarehe 22 mwaka huu 2024 ili kutoa nafasi kwa wanafunzi wote waliohitimu kuyatuma maombi yao. Jumla ya wanafunzi 201,073 waliopata alama ya C+ na zaidi walihitimu kujiunga na vyuo vikuu moja kwa moja. Wanafunzi wengine 694,231 waliosalia watasajiliwa na kujiunga na vyuo anuai, vyuo vya walimu wa sekondari na vyuo vya utabibu. Ila baadhi ya wanafunzi waliopata alama ya A plain wapo huru kujiunga na vyuo anuai. Aidha, KUCCPS kimetakiwa kuhakikisha mchakato mzima unaendeshwa kwa utaratibu ufaao na kukamilika kwa wakati mwafaka ili kuwawezesha wanafunzi waliofuzu wawe na muda wa kutosha kutuma maombi kwa ajili ya udhamini na ufadhili kutoka kwa bodi ya udhamini wa vyuo na bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu HELB. Wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE mwaka 2023 wamehitimu kujiunga na vyuo vikuu, vyuo vya kati na vile vya walimu au vyuo anuai. Hata hivyo, vyuo vya utabibu yaani KMTC vitatoa nafasi kwa wanafunzi walioifanya mitihani yao ya sekondari kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2023. Wanafunzi wa KCSE mwaka 2023 watakuwa kundi la pili kunufaika na mfumo mpya wa kufadhili na kudhamini masomo ya juu kwa mujibu wa mfumo mpya uliozinduliwa mwaka jana. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, tangu mwezi Januari